Jina langu Bonaventura Mwalongo, Katibu Mkuu wa Shirika la Dawa Asilia na Ulinzi wa Mazingira. Na hili ndilo banda la Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira na wadau wake, wanachama wake, kuna Shifaa, kuna Jimka Company Crops, kuna wa kutoka maeneo mbali mbali, kadri mtakavyopata taarifa kwa moja kwa moja moja. Moja ya sababu kubwa iliyotufikisha hapa ni maadhimisho ya wiki ya siku ya tiba asili ya Mwafrika, tukiungana na nchi nyingine 46 barani Afrika, wanachama wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika. Haya ni maadhimisho ya 20, manake huu ni mwaka wa 20 tangu maadhimisho haya yalipoanza. Moja ya shabaha zake kubwa ni kuihamasisha jamii na kuijengea uelewa jamii kuhusu umuhimu wa dawa za asili, umuhimu wa maarifa ya tiba asili katika kutibu, kukinga na kuponya maradhi mbalimbali ambayo binadamu wanakabiliana nayo. Ni dhahiri kwamba dawa asili inahusisha vitu vikubwa vitatu. Matibabu ya tiba asili inahusisha dawa zinazotokana na mimea ambayo ni yapata 90% ya dawa zote zinazotumika katika nchi yetu, bara letu la Afrika na pahala pengine duniani. Ni 10% tu inayotokana na vyanzo vingine visivyokuwa mimea. Sasa tulivyojumuika hapa tunapata fursa kubwa mbili. Ya kwanza ni kupeleka ujumbe kwa serikali yetu kwamba tunaiunga mkono kwa hatua mbalimbali ambazo serikali chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha sekta ya afya nchini, ikiwemo sekta ya afya kwa tiba asili. Na jambo la pili, kukutana na wananchi ambao wengi wamekuwa na mahitaji makubwa ya kupata huduma ya tiba asili, wajue wapi tunakopatikana, wajue wadau wetu wapi wanapata na magonjwa gani hasa wanayo yatibu. Kuna watu wanaoshughulika na magonjwa ya afya ya akili, kuna wanaoshughulika na uungaji wa mifupa, kuna wanaoshughulika na kisukari, wanaoshughulika na moyo, kuna homa, magonjwa mchanganyiko, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya kinywa na meno, kiujumla magonjwa yanayokabili binadamu, ambapo tafiti na taarifa za wataalamu walioko hapa katika banda hili wamekuwa wakiwahudumia wananchi katika hali wanayoonekana katika maeneo yao na katika vituo vyao vya kutolea huduma ya tiba asili vilivyo katika hatua mbali mbali. Kuna vilinge, kuna maduka ya dawa, kuna kliniki zilizopata usajili na Wizara ya Afya kupitia Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Lakini hapa zimeletwa dawa ambazo ziko katika hatua mbalimbali pia. Hatua ambayo inahudumia wananchi na imekuwa ikiwahudumia wananchi kwa muda mrefu, lakini kwa sasa zipo ambazo tayari zimeshapita katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali, manake zimechunguzwa na kuonekana ni salama kwa matumizi ya binadamu kwa vipimo vinavyosimamiwa na muandaaji na kumshauri mgonjwa kwa kuweka kumbukumbu na taarifa za wagonjwa wanaofika katika vituo vyetu vya kupokelea huduma. Hichi ndicho ambacho kinafanyika katika banda hili. Lakini la tatu na muhimu sana, hapa tumechanganyika, wengine wanashughulika na rasilimali wasema rasilimali au malighafi zinazowasaidia wataalamu katika uandaaji wa dawa. Mfano, kuna watu wanazalisha mlonge, kupata usahihi mlonge wenye ubora na usalama unatakiwa uweje, mpingi wenye ubora na usalama uweje, na vyanzo vingine vya dawa ama vinavyotumika kama dawa ama kama malighafi za kuandalia dawa, wako katika banda letu hili kwa ajili ya kuvihudumia viwanda kwa maana ya uzalishaji, kuhudumia kliniki kwa maana wagonjwa wanaofika katika vituo hivyo wenye magonjwa iwe ya mfumo wa hewa, iwe ni kisukari, iwe ni viungo, uzazi na magonjwa mengine yanayofanana na hayo. Hili banda wataalamu mnaoona wote mbele yako wana sifa katika hilo, ikiwemo figo na moyo. Wamekuwa wakifanya huduma na tutaendelea kutoa huduma. Dhamiri yetu kuu ni kuona tunafikia kila mwananchi anakuwa na afya njema, afya bora, ili aweze kuchangia maisha, kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia tunatambua umuhimu wa usafi. Adui namba moja wa binadamu Kiafya ni uchafu, na rafiki wa kwanza wa binadamu kuilinda afya yake na kukabili maradhi ni usafi. Kwa hiyo tunaamini usafi ni kipaumbele kwa watu wote, watu wote, ili tuondokane na changamoto za magonjwa, hasa magonjwa yanayoambukiza. Ni rahisi sana kuenezwa kwa njia ya uchafu. Tutaona hapa tunao wagunduzi wa dawa tofauti tofauti, wapo walioshiriki katika kampeni kubwa ya Uviko 19, tunao katika banda letu kama wanavyojionyesha. Lakini pia kama shirika limebeba wajibu wa kuonyesha hizi kazi zinazofanywa na wanachama wake, serikali iweze kutambua mchango wao, kuthamini jitihada wanazozifanya na kuwa bega kwa bega katika kushirikiana kuboresha hizo kazi tunazozifanya katika kuifikia jamii na kuiondoa jamii baadhi wenye kasumba za kikoloni waliokuwa wakipuuza heshima ya tiba asili na kuona tiba asili ni huduma ya msingi, ni huduma mama inayochangia zaidi ya 60% ya watu katika nchi yetu ya Tanzania, 80% katika nchi zinazoendelea, ni 20% tu tunaipata katika mfumo wa tiba ya kisasa duniani. Mchango huu ambao leo umetuleta pamoja kati ya Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira, wataalamu mmoja mmoja, makampuni, vyuo, taasisi za serikali, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala na wadau wengine, ni fursa kwetu sote kubadilishana taarifa, kujenga mahusiano ya kazi zetu na kutengeneza network, mtandao wa namna kuzifikisha huduma zetu kwa wadau mbalimbali katika nchi yetu na hata nje ya nchi yetu.
Maoni yako sasa ni yapi kwa wananchi? Maana tunaona mwamko si mkubwa sana, mwamko ni wa kawaida. Una lipi sasa la kuambia wananchi kuhusiana na maonyesho haya?
Kwa upande wa wananchi, tunasisitiza waitumie fursa hii ya haya maonesho. Rahisi sana kukutana na mtaalamu atakayetatua changamoto yake ya kiafya, ama kumpata mtaalamu ni vipi ukiwa na changamoto ya kiafya utampata. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni fursa ya kuwasilisha maoni kwa serikali na hata pia kwa watoaji wa huduma, kwa sababu wataalamu hawa wamepata fursa kuonana na wateja wao moja kwa moja na kusikiliza mazuri ya huduma wanayoitoa na changamoto ambazo bado wanahitaji zipate ufumbuzi. Maoni kwa wataalamu wenzangu na maeneo mengi ambayo tumeyapitia, yako mambo mengi sana ambayo wananchi wanahitaji, ambayo mazingira na matayarisho hayawezi kujibu kila kitu ambacho wangekihitaji kulingana na mazingira tulionayo. Ifahamike, miiko na maadili ya utoaji wa huduma ya tiba asili inazungumza kwamba matibabu ni faragha. Mtu anapaswa asikilize kwa utulivu, kwa uhuru, kulingana na tatizo lake lilipo. Sasa watu hawa katika hali hii tuliyoweza kujumuika ni pale ambapo watu wanapata hizo taarifa kwa ufupi na zaidi kuelekezwa wapi watatupata mara baada ya kumalizika kwa zoezi hili. Serikali ipate nafasi ya kutupa maelekezo na miongozo, lakini wananchi waje wapimwe. Kuna upimaji wa bure unafanyika usio na gharama, kupima kisukari, kupima ugonjwa wa moyo, lakini pia kuna uchangiaji wa damu, kuna upimaji wa kifua kikuu. Wajitokeze katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, wafanyabiashara wajitokeze kutembelea maonesho haya.
Zoezi hili linatarajiwa kufanyika ndani ya muda gani?
Zoezi hili lilianza tarehe 27 mwezi huu, litahitimishwa tarehe 31 mwezi huu, ambapo tarehe 30 kutakuwa na kongamano la kisayansi linalohusisha tafiti zilizofanywa na vyuo na taasisi na wadau mbalimbali wa afya hapa nchini, hasa inayogusa hii sekta ya tiba asili. Litafanyika katika ukumbi wa JNICC hapa Dar es Salaam Ilala, na baadaye tarehe 31 wataalamu wote waliokuwa katika kongamano, washiriki, wadau watapata fursa ya kutembelewa na Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Mtendaji Mkuu wa Serikali kwa Wizara ya Afya, ambaye tutakuwa naye katika viwanja hivi. Atapokea risala ya watibabu wa tiba asili, nini maoni yao, hasa tunapoangazia, nimesema kuna baadhi ya matibabu yaliyokosa kuletwa kulingana na wakati na mazingira. Inaaminika ngoma ni sehemu ya matibabu, nyimbo ni sehemu ya matibabu, lakini hazikuweza kuletwa au kupata fursa katika maonyesho hayo kulingana na jiografia na hali ya maandalizi.
Kwa hiyo atapata fursa kusikia risala ya watibabu wa tiba asili, na katibu mkuu atapata wasaa wa kutoa maelekezo na kujibu maombi au mahitaji ya watoa huduma ya tiba asili nchini, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo tunataka tushirikiane kufikia ufumbuzi mpana na maendeleo ya afya kwa wote.
Je, pia wito wako ni nini kwa wale wanaotoa huduma ambao bado mpaka sasa hivi hawajasajiliwa? Je, wito wako ni nini?
Kwa watoa huduma ya tiba asili ambao bado hawajapata usajili mpaka wakati huu, ama kwa kuchelewa kupata taarifa ama kwa kutokuwa tayari kwa kipato, ninawaomba watumie fursa ya siku mbili zilizobakia katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, waje na barua kutoka kwa watendaji wao wa mitaa, waje na kitambulisho chao cha NIDA ama cha mpiga kura, waje watafika. Wakishafika hapa Mnazi Mmoja watapokea maelekezo, waende katika baraza linalohusika na kuwasajili kitaaluma na kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 2002, sheria ya tiba asili na tiba mbadala. Na kwa wale ambao wako mbali, isingewezekana kwamba nchi nzima yote iweze kuja hapa kulingana na jiografia. Nina hakika mwitikio kwa wale watakaojitokeza kuja kusajiliwa, na kwa kadri linavyoonekana, banda la Baraza la Tiba Asili pia lina watu wengi wanaohitaji usajili. Wanahangaikia kwa kupata barua na utambuzi mwingine. Patakuwa na maelekezo kwamba baada ya zoezi hili nini kitafuata. Na hilo kwa sababu mimi sio msemaji wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, baraza litazungumza. Lakini kwa wanachama wa Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira na watibabu wa tiba asili kwa ujumla, tuna wajibu ili tuaminike, tuheshimike, tuthaminike, tujitahidi sana kutoa ushirikiano kwa mamlaka zilizopo, kwa maana kwa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, kwa NIMR, kwa ITM, kwa Mkemia Mkuu wa Serikali na taasisi zingine ambazo hazikupata fursa ya kuwepo hapa. Tushirikiane, waitumie banda hili la TRAMEPRO kuja kuwapata wadau wanaweza kushirikiana nao kusupply malighafi kwa ajili ya uzalishaji, Waitumie fursa hiyo. Lakini namna gani wanaweza kaungana na haya makampuni ambayo yapo yanazalisha dawa, namna gani wanaweza kuwa sehemu ya wasafirishaji wa dawa na wasambazaji wa dawa kwa mujibu wa sheria. Watapata mafunzo, wataelekezwa sheria inasema nini, wataingia makubaliano, dawa zenye ubora na usalama zitawafikia wananchi katika vituo vyao wanakotoa huduma. Kwa hiyo jamii itapata huduma yenye ubora unaostahili.